Habari yako msikilizaji wangu, ninaamini ya kwamba wewe uko salama. Bwana amekulinda, amekuhifadhi, amekuneemesha. Na pia ni wakati mwingine ambapo ningependa tukaweze kukutana nawe, tukaweze kulitazama hili neno kwa ufupi tu kidogo, ambalo hili neno linanena na kusema ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hukimbilia nao hujipata salama. Yaani kumaanisha ya kwamba jina la Bwana ni kama maficho ama ngome. Ngome ni kama pangoni, mahali ambapo uingiapo na kupata ya kwamba hakuna chochote ambacho kinachoweza kukufuatilia. Hivyo pale kama ungeweza kufunga vizuri, utajipata ya kwamba uko salama, kwa sababu hauna hofu ya kupatikana wala kuonekana. Kwa hivyo jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia nao huwa salama. Hilo neno msikilizaji wangu unaweza kulipata katika kitabu cha Mithali 18 aya yake ya 10. Pia kuna neno lingine ambalo Daudi alinena katika kitabu cha Zaburi ni 9:9 ya kwamba watakaojua ama kuifahamu ile ngome ya kwamba watafurahia, kwa sababu yeye Bwana akiwa ngome, hakika ataweza kuwalinda watu wake, ataweza kuwahifadhi watu wake, na lile ngome la Bwana haliwezi likavunjwa na mtu yeyote. Kwa hivyo tukisema ya kwamba Bwana Yesu ni ngome imara, hakika hatuna tashwishi katika lile jambo, kwa sababu yeye ni maficho. Pia kumbuka ya kwamba maandiko yananena na kusema katika kitabu cha Warumi, ninaona ya kwamba ni kitu 10:13 ya kwamba yeyote atakayeliitia jina la Bwana hakika ataokolewa. Kwa hivyo wewe ukilikimbilia hili neno, na tumeliona neno la Bwana, wengi wakilikimbilia na wanaweza kuokoka, wengine wanataabishwa, lakini kila wakati wanapolililia hili neno ama hili jina wanapata kuwa salama, kwa sababu jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia na wao huwa salama. Msikilizaji wangu, Bwana akubariki, akutende mema hata unapotembea mahali popote ulipo. Wewe jua ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara na wenye haki hulikimbilia na wao huwa salama. Mungu akubariki, pata wakati mwema hadi wakati mwingine. Amina.